Tafadhali watu wa kuzimia na wale ambao ni sponsors wao, wacheni kusumbua Wakenya. Muko na masharti mengi na ukora mwingi. Tunawaambia hiyo maneno mnazungusha mambo ya opinion poll, tunajua ni njama yenu, kwa sababu mnajua huyu mtu ya kitendawili tutamshinda asubuhi na mapema. Ndio mumeanza kutuletea masharti. Mara mnasema hamutaki kwenda kwa uchaguzi bila manual register. Mara mnasema eti hamuna imani na IEBC. Mara mnasema ati muko na shida na mambo ya uchaguzi. Ndio hiyo mumeenda sasa kwa opinion poll. Munajaribu kutengeneza opinion poll ndio tukimshinda huyu mtu wa kitendawili alete fujo Kenya, kwa sababu anajua tutamshinda asubuhi na mapema. Mimi nataka niwaambie wale wote ya kwamba hiyo njama yenu ya kutengeneza opinion poll eti alafu tukishinda huyu mtu wa kitendawili na margin kubwa muanze kusema opinion poll ilikuwa inasema. Sisi tunataka tuwaambie, wacheni kutusumbua na mambo ya opinion poll. Hawa wananchi wa Kenya tayari wameamua, na hiyo kwa opinion poll yenu mnatuambia ati Wakenya zaidi ya milioni 2 hawajaamua nani watapigia kura. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Mount Elgon, bado kuna mtu hapa hajaamua nani atapigia kura? Bado kuna mtu hajaamua? Kila mtu ameamua? Hebu nione wale wanasema wameamua.